Yes, mtazamaji, karibu katika exclusive interview na Machawa Professional. Hawa ndio wana kazi yao hapa mjini. Ukimzungumzia Wakala, basi moja ya mtu muhimu kwelikweli, moja ya mtu ambaye anafuatiliwa, ana influence ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Tumevuka maji, tumepanda pantoni, tumepanda magari mpaka Kigamboni kumfata Wakala. Wengi wanamfananisha na meneja Dingano. Huyu si meneja Dingano, bali huyu ni Wakala. Stori ambayo tumeifuata hii leo baada ya kuona katika mitandao ya kijamii taarifa rasmi zikitoka, Zuchu ameondoka katika kundi la WCB. Hawa ndio watu wenye za ndani ndani haswa. Tumekuja kupiga na story ili atuambie ukweli wa jambo hili. Watanzania wanahitaji kukufahamu kwa majina yako, kisha tuendelee na story.
Asante ndugu mtangazaji. Naitwa Wakala, napatikana Kigamboni, Geza Ulole Kizani. Ukimzungumzia Mondi kama Mondi na ukimzungumzia Zuchu kama Zuchu. Zuchu alienda kwa Diamond kimaslahi, lakini Diamond hawezi kuwa na Zuchu hata siku moja, kwa sababu Diamond brand yake ni kubwa sana. Leo hii Zuchu ajifanye kuwa na Mondi na kati Mondi kashawachana na watu kibao kina Zari.
Okay. Tuko vizuri. Sasa mitandao ya kijamii imeandika Zuchu ameondoka katika kundi la WCB. Shida haswa imeanzia wapi? Ni msanii mkubwa, ni msanii bora na mzuri?
Hapana, si msanii mkubwa wala si msanii mzuri. Diamond kampuni yake ya WCB, sijui yeye mwenyewe jinsi alivyo na vijana wake, kikundi chake ni kikubwa sana kupita huyo Zuchu. Yaani tena Zuchu ni mtoto mdogo sana, afikii kwa Diamond. Kuondoka yeye si msanii mkubwa, yeye alimkuta Diamond yupo kwenye usanii ukubwa, tena ukubwa wa kupitiliza. Ila yeye Zuchu akaamua kujibeba tu kuja kwa Mondi. Na isitoshe Mondi leo hii hamkumbuki hata Zuchu. Hawezi kumkumbuka hata kidogo kwa sababu Mondi ni brand yake ni kubwa, anatembea na watu wakubwa. Mtoto mdogo kama yule huwezi kuwa na nyimbo leo hii mara sijui sukari, sijui chapati. Nyimbo inaitwa sukari.
Maana ukichukua sukari na chapati ushapata chai hapo.
Unapata chai, bado majani tu ya kuchanganyia pale. Kwa sababu leo hii ninavyojua mimi, Zuchu ni mtoto mdogo sana. Hawezi kuwa na brand ya kuishi na Diamond. Diamond ni mtu mkubwa, atafuta watu kina watu wakubwa kina Zari, watu wakubwa kina Wema Sepetu, kina Jacqueline Wolper, kina Queen Darleen. Kwa hiyo leo hii akawe na Zuchu. Zuchu ni mtoto gani? Mtoto mdogo tu.
Okay, kwa hiyo habari ambazo tumezipata kwa ukurasa wa meneja wa Zuchu Sallam SK zimethibitishwa kwamba Zuchu hayupo tena katika kundi la WCB. Diamond ameamua amtoe. Shida haswa nini? Ni mapenzi ama kuna tatizo lingine?
Shida sio mapenzi kwa sababu Diamond sio mshamba wa mapenzi. Ashatembea na watu wakubwa wanaojua mapenzi kupita huyo Zuchu. Zuchu mwenyewe tukamua ajiengue kwa sababu jamaa alishamuelekeza kwamba Mondi nitakuoa. Na Mondi sio muoaji. Mondi ni mchezaji. Mondi ni mmishi tu, mtoto mzuri, siku moja, siku mbili, siku tatu anakumwaga anachukua mwingine. Kwa sababu Mondi kashakutana na watoto wazuri wengi tofauti na Zuchu. Zuchu ni mtoto mdogo sana. Hawezi kuwa na sura ya mvuto kuwepo kwa Mondi. Sura hiyo ameitoa wapi? Sio Diamond tu. Yaani huyo Zuchu hata mimi mwenyewe hawezi akanivutia. Unasema uso kwa Mondi? Mondi ni nani? Mondi anakamata watoto wakali wazuri amazing.
Okay, unataka kuniambia hata leo hii Zuchu akija hapa umtamani hata kidogo?
Sio kumtamani, sitaki kumuona. Hata nikimuona anapita njia hiyo, mimi nabadilisha njia narudi nyuma nilipotoka. Zuchu ni nani? Nimekushakutana mimi mwenyewe na watoto wazuri. Mimi brand yangu ni kubwa. Hata huyo Zuchu sijui kama anaweza akanifikia. Na ndio maana hata Mondi kumwaga Zuchu ni kitu cha kawaida na tena ni sawa. Mimi naona ni fresh tu. Hakuna kichoharibika. Kwani leo umebomoa nyasi, umetoa nyasi umeweka mabati, kitu gani kimeharibika? Si umetoka kwenye teknolojia ya kizamani umekuja kwenye teknolojia ya kisasa. Zuchu wewe ni nani? Zuchu aondoke tu kama anaondoka. Mondi ni mtu mkubwa, anapata watoto wazuri na brand yake ni kubwa ya kupata watoto wazuri.
Lakini Zuchu ndiye msanii ambaye alikuwa anaibeba WCB. Ukiangalia nyimbo kama Chapati, Sukari sijui, unaona ni moja ya nyimbo kubwa ambayo imetamba Chapati, na nyimbo nyingi ambayo sasa hivi kundi la WCB limepotea kwa wastani. Lavalava haonekani.
Haiwezekani. Sasa hivi yuko Mbosso pale, yuko Jux, yuko Mzee Bwax, yuko pale. Yuko dogo mmoja anaimba singeli anaitwa Divoice.
Wako pale, watu wako wazuri. Yuko Billnass pale. Zuchu wewe ni nani kuondoka kwa Zuchu? Hivi wasanii wote wako pao kina Billnass, si Jux, Mzee wa Bax, brandi za wasanii si kubwa sana. Watoto kibao mtaani wanaweza wakashobokea na wakaingia pale wakafundishwa muziki wakajua. Leo hii Zuchu kafundishwa muziki pale pale. Zuchu kaja pale hajui hata kuimba. Neno kuimba hajui. Leo hii ukaniambia Zuchu ni msanii mkubwa. Zuchu hata aje na bibi mkubwa wake pale Khadija Kopa, haiwezekani kuja kumfunika Diamond. Diamond kwanza hawezi kuwafundisha kimuziki wale. Na leo hii Mondi hawezi kuwa na Zuchu. Mondi brand yake ni kubwa. Yaani ni kubwa sana kuchukua hata Waarabu, Wazungu, wa China, wa Japani, aishi nao pale, watoto wazuri wa kileo, sio watoto wa kizamani kama yule pale. Mtoto gani yule? Mtoto avutii, hana sura ya mvuto na hana hali ya mvuto. Hana chochote cha kusema kumchanganya Mondi. Mondi ndio kwanza anachanganya watu mtaani, wanamuita yeye mwenyewe, tena anamshobokea, hana shobo na mwanamke wa aina yoyote.
Kwa hiyo wewe umefurahi Diamond Platnumz kumtema Zuchu ama kumtoa katika lebo ya WCB?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu Mondi mimi namkubali. Namkubali kimziki, kimjanja kwenye brandi zake anapiga hela sana. Kwanza ana vitu vingi sana vya kupiga hela. Ukiangalia wasanii wengi wa kileo hii au wa kisasa tofauti na wa zamani na wa leo hii, ukichanganya, Mondi ni mjanja anapiga hela. Kwa hiyo mimi kuondoka kwa Zuchu, aondoke tu ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu Mondi anapiga hela na hela zake nyewe zinafanyisha watu wazuri wamshobokea yeye wenyewe. Zuchu leo hii hataki kusema arudi kwa Mondi. Mondi hana mpango naye. Kwanza mimi nimefurahi tu fresh. Akiondoka Zuchu, yeye Zuchu ni nani? Abaki Mondi, atafuta watoto wengine wazuri, afanye nao kazi kama kazi zingine watu wanavyofanya kazi mtaani. Yeye ni mtu gani? Mtu hana hata mvuto bwana.
Okay, tunaambiwa majirani zenu hapa, nazungumzia kundi la Konde Gang wamefanya ngoma na Lil Wayne. Tayari baadhi ya vionjo vya nyimbo hiyo vinachezwa chezwa. Vipi wewe umeiona hiyo nyimbo?
Nyimbo sijaiona, ile nimeisikia. Lakini katika kusikia kwangu mimi bado haijanivutia. Mondi anafanya project yake ni kubwa, anafanya na kazi na wasanii wakubwa kutoka huko mbele.
Harmonize amefanya nyimbo na Lil Wayne, na kufanya nyimbo na msanii mkubwa kama huyo sio kitu kidogo.
Diamond mwenyewe na mpango kufanya nyimbo na Snoop Dogg Dogg kutoka mbele na 50 Cent.
Tayari Diamond yupo kwenye mpango, lakini Harmonize yeye ameshafanya.
Sawa, wacha afanye Harmonize. Kila mtu anaangalia upeo wake, ila atapojua kupromosha ngoma yake Mondi kama Mondi ninavyomjua mimi. Mondi kama Mondi ninavyomuona, ninavyomjua, ninavyomfahamu. Akipromosha ngoma yake na mtu msanii mkubwa kama ninavyokuambia Snoop au 50 Cent, hatokaa mtu mtaani, kila mtu atanyuka, atacheza, si bibi, si kijana, si mtoto, si mzee. Watanyuka watu watacheza kwa hadi na uvumba, sababu nyimbo itakuwa kali na kwa project kubwa na inakuwa ni nyimbo yenye mvuto mkali, watu wote mtaani itawasisimua, si wazee, si vijana, si watoto, si wakaka, si wadada. Ni nyimbo kubwa kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa.
Okay, Diamond sasa hivi inaonekana analukaluka, amerudia nyimbo ya Mapozi ambayo yuko Jay Melody pamoja na Mr Blue, lakini Harmonize yeye anavuka mipaka huko Marekani, anakwenda kufanya ngoma na watu wakubwa. Lil Wayne ni msanii wa kimataifa, Old Trafford, sio msanii wa level ndogo. Why Diamond anajirudisha nyuma sasa hivi?
Hapana, kulukaluka kwa maharage ndo kuiva kwake. Wacha yeye Harmonize aimbe kimziki wake anavyojua yeye. Hata huyo Mondi atakuja kuimba mziki mkubwa, watu watauelewa sana. Kwa sababu ninavyojua leo mimi huyo Harmonize katokea kwa Mondi. Harmonize leo ukimuuliza mtoto anakwambia mtoto wa Mondi. Alikuwa hajui mziki kivyovyote huyo Harmonize, lakini mziki anakujulia kwa Mondi. Ninavyomjua mimi Harmonize kama Harmonize hana project kubwa ya kumshinda nani? Diamond Platnumz.
Project kama ya Single Again, moja ya nyimbo bora, ile nyimbo ya taifa mpaka hivi sasa.
Sawa, hata iwe Single Again, ikiwa single no, atajua yeye mwenyewe Harmonize na mziki wake, au Diamond atajua yeye na mziki wake. Lakini Diamond mimi ninavyomchukua Mondi kama Mondi, watu wote wataendelea kumsujudia. Au wanamuziki na wasanii watamsujudia Mondi mwanzo mwisho. Ninavyomjua mimi Mondi kama Mondi. Kwa sababu huyu Harmonize katoka chimbuko la wapi? Katoka chimbuko la Mondi. Leo hii mti kama mti utovo wote lazima uwe na mizizi. Mizizi ndio Mondi, mitawi ndio nani? Harmonize. Kwa hiyo leo hii matawi hayawezi kushindana na mizizi. Mizizi ikikauka hata mti wenyewe, mitawi yote inakauka juu. Leo hii Harmonize amshinde Mondi, sio kweli. Mimi nabisha na napinga. Mimi ndio chawa wa Mondi tena mkubwa. Ninavyojua mimi Mondi ni msanii mkubwa. Tena ni mkubwa kweli kweli. Aje ajavyo huyo Harmonize amfikii Mondi.
Okay, aje ajavyo Harmonize amfikii Diamond Platnumz. Huyo ni wakala mmoja ya chawa mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz. Kutoka Kigamboni, mimi sina la ziada, nikwambie tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment Mangala TV kwa update mbalimbali za burudani na michezo utazipata kwetu Muda wote. Mimi niseme asante na kwa heri.